Allah amesema la tukhrijuhunna min buyutihinna, hivyo mkiwaacha nyinyi waume pamoja na kuwa mmewachukia, musiwatoe kwenye majumba yao haya mliokuwa mnaishi nao. Nyinyi msitumie nguvu zenu au amri zenu mkaambia toka, fungasha utoke. Allah kakataa. Wala yakhrujna, wala nyinyi msiwaruhusu kutoka watakapotaka wenyewe. Mie ushanacha hapa sikai, msiwaruhusu kutoka illa an yatina bifahishati mubayyina, labda tena wakiamua kufanya fahisha ya wazi. Na neno fahisha lina maana pana na nyingi. Moja ni kuchukua madaraka mikononi, akasema hapa hapa niweki, mimi natoka. Maana wanawake ni viumbe wa ajabu. Katika mazingira ya kawaida, mko ndani usiku, atasema kwenda chooni, anaogopa, nipeleke mme wangu. Unajitoa kitandani unampeleka chooni. Lakini likitokea hilo usiku wa saa 6, 8, anatoka peke yake, kabeba na vitu, haogopi hata kuibiwa huyo. Sasa hii ni katika fawahish vile vile, yani kaasi amri ya Allah, kaasi amri ya mume wake, kajichukulia maamuzi mikononi mwake, huyo katoka. Sasa wewe utamfanya nini? Mkaja mkakutikana mitaani mnasokotana, unakuja kupewa ubakaji. Hasa kwenye siku zetu hizi za sasa, kesi inakuja kwako. Hasa mwachie mwenyewe akiamua kufanya hivyo, kutumia nguvu, lakini huduma umpelekee. Suala la jukumu lako la kumpelekea huduma kwa kipindi hichi lipo pale pale huko alikokwenda. Huwezi kwenda kila siku. Siku hizi mna miamala ya kimtandao, mrushie tu kwenye hizi pesa mara 30,000 ya mchele na dagaa lakini baada ya siku 3 ndo utaniona hizo, utumie siku 3, maana ndo umeambiwa bil maarufi. Umefahamiana? Utamhudumia kwa kadiri ya uwezo wako, wallahu aalam.